Viongozi wa kijiji cha Mandera wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro wamelazimika kuunda kamati ya kuhamasisha wakazi wa kijiji hicho kuwajibika katika shughuli za kimaendeleo, ikiwemo kukabiliana na changamoto ya upungufu wa madawati katika shule ya msingi Mandera, ambapo kutokana na kamati hiyo tayari wanafunzi 300 kati ya wanafunzi 751 wameshapatiwa madawati. Kamati hiyo ambayo tayari imeanza na shughuli za kutatua changamoto ya upungufu wa madawati katika shule ya msingi Mandera iliyopo Kilosa kwa kutoa madawati 60, ikiwa ni pamoja na matokeo chanya ya elimu inayotolewa kupitia mradi wa kuelimisha wananchi kuwajibika.
Tuliweza kuwashawishi wananchi kuangalia hali ya madawati, na kwa sababu watoto wanaokaa hapa ni wakwetu wenyewe. Baada ya kuona hilo, tukajihamasisha kupima kadi kupitia wadau wananchi wetu, na tukaweza kuchangia madawati 60.
Wananchi waliweza kujua wajibu wao ni upi, haki zao ni zipi. Hivyo basi waliweza kuchanga michango na kutengeneza madawati, kitu ambacho kimepelekea kwa sasa upungufu ule kupungua.
Watu walikuja na vipaumbele, lakini kipaumbele kimojawapo ilikuwa ni kuboresha huduma bora kwa vijana wanaosoma shule za msingi. Na kipindi hicho walibaini kwamba watoto wengi wanakaa chini, na wakaahidi kwamba wanapotoka hapo wanakwenda kuhamasishana kupitia mikutano ya vitongoji, mikutano ya vijiji, ili waweze kutatua hii changamoto kwa pamoja.
Kulikuwa na wanafunzi 751 ambao walikuwa wamekosekana kukaa kwenye madawati, lakini kwa sasa tumefanya juhudi, tumeweza kuokoa watoto 300 wameweza kukaa juu ya madawati na waliobakia watoto 400 nao juhudi zinafanyika.
Zamani tulivyokuwa tunakaa chini, tulikuwa tunapata tabu sana kuandika, tunachafuka, tunashindwa hata kukaa vizuri, tunaweza ukakaa vibaya, ukakaa vibaya. Lakini sasa tunakaa juu kwa madawati, tunakaa vizuri, tunaandika vizuri.
Tuendelee na kurasa. Ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za sekondari manispaa ya Shinyanga kupitia fedha za Uviko 19 zilizotolewa na serikali umefikia 80% ili kuwawezesha wanafunzi waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza mwaka 2022 kutokosa nafasi na kuendelea kubaki nyumbani. Akizungumza na EATV, mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Jomari Satura amesema ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za sekondari kupitia fedha za Uviko 19 zilizotolewa na serikali umefikia 80%, huku zoezi linaloendelea ni kupiga plasta na kupaua.
Tulipata milioni 700 kwa elimu ya sekondari kwa madarasa 35, lakini tukapata milioni 180 kwa madarasa 9 kwa shule zetu shikizi. Tunaendelea vizuri sana. Kwa hiyo kila kitu tumekinunua kutoka viwandani na tunaendelea vizuri, ndio maana tumeweza kuongeza scope, badala tumeweza kuongeza chumba kimoja kimoja, kuwawezesha walimu ambao walikuwa hawana ofisi wanashirikiana na walimu wengine chumba kimoja, kwa wakuu wa shule wote kwenye hizo sekondari watakuwa wamepata chumba cha ofisi.
Tulihitaji vyumba vya madarasa vifike 20. Kwa sasa vilivyokamilika tunavyo 16, ukiongezea na hivi viwili vitakuwa 18. Kwa hiyo tutakuwa tunahitaji bado vyumba viwili vya madarasa angalau kwa watoto hao utakao kuwa nao, basi wataweza kukaa vizuri.
Tumalizie kurasa kwa hili. Kaimu afisa maendeleo ya jamii wilaya Namtumbo Joyce Mwaipaja amesema wana jukumu kubwa la kuwainua wanawake kiuchumi, hivyo wamejipanga kuhakikisha wanatoa mikopo ya 10% ya halmashauri inayotokana na mapato ya ndani. Joyce amesema hayo wakati mbunge wa viti maalum mkoa Jacqueline Ngonyani akikabidhi vifaa mbalimbali ikiwemo vyerehani pamoja na mbegu za alizeti kwa wanawake wa wilaya hiyo kwa ajili ya kujishughulisha na kujikwamua kiuchumi.
Viwanda hivi vitakwenda kumsaidia huyu mwanamke, na sio mwanamke tu, bali vitasaidia familia nzima katika kuongeza kipato kwake yeye mwenyewe, familia pamoja na mazingira yote yanayomzunguka, kwa sababu ukimsaidia mwanamke umesaidia familia na umesaidia jamii.
Jukumu letu kubwa sisi kama viongozi ni kuwainua wanawake kiuchumi, hasa hawa wajasiriamali, kuwawezesha kupata mikopo ambayo inatolewa katika halmashauri katika mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo tunawawezesha wanawake ili kuwainua kiuchumi.
Hata kama hatutajua sisi wenyewe kushona, tuna watoto wetu ambao tumewapeleka shule, tutawakabidhi cherehani, watafanya kazi kwa ufanisi na sisi wenyewe tutapata ufanisi mzuri.